Competition ambayo anafanya na Diamond, uliamua kusema kwa alipofika, anapojitafuta na anachokifanya inabidi avishwe taji. Watu waliichukulia tofauti sana, wakasema Aristote this time alote na Diamond kwa sababu anamsifia Harmonize.
Sikia niwaambie kitu kimoja mnatakiwa ukijua na ninavyoongea naomba unielewe kwa makini. Mimi Aristote kama Aristote, kwa sababu mimi namshabikia Diamond au nipo WCB, haimaanishi nikiona ukweli nisiuzungumzie ukweli. No. Sijui unanielewa? Sitaki kuchukua ukweli nikaufanya uwe wa uongo ili kufurahisha watu. No. Nikiona kitu kenye kiko, nikisema JUX anajua mziki, nitakuwa nimekosea?
Umepatia?
Eh?
Umepatia.
Nitakuwa nimepatia. Kwa hiyo kwa maana nikishasema kama JUX anajua mziki, alafu au nikiona JUX anajua mziki alafu nikasema hajui, nitakuwa nimejitekenya mwenyewe. Kwa hiyo mtu yeyote anayejua mimi lazima niongee uhalisia kama fulani anajua, fulani anajituma, fulani ana perform vizuri, ndo inavyotakiwa iwe hivyo.
Watu wako wa karibu kama kina Juma Lokole hawaamini kabisa katika hilo.
Inategemea, kila mtu ana vision yake. Kila mtu anaangalia mbele kusema anapoenda, anaangalia nini kinachomlinda na yuko vipi kwenye ile brand. Sijui unaelewa? Unaweza kuwa WCB, uko vipi WCB? Sijui unaelewa? Mimi sio mfanyakazi wa WCB. Mimi sijaajiriwa na WCB. Mimi ni fan wa WCB, mimi ni fan wa Diamond.
Lakini ambayo unapata lakini unapata manufaa kupitia Diamond.
Ukinichanja damu utakuta Diamond. Sijui unaelewa? Sana sana, kama yani bro, kama mimi tajiri leo, kama mimi leo ninaajiri baadhi ya watu, leo nina mali sio amishika, nina vitu vingi. Diamond ana mchango wake mkubwa sana kwangu kwa sababu kani brand mimi, kanifanya niwe Aristote. Ndio maana unaona hizi kamera zimejaa hapa. Diamond. Bila Diamond hizi kamera zisingezunguka hapa.
So unafikiri Harmonize ameweza wapi?
Harmonize niseme amejituma, hajakubali kushindwa. Hajakubali kushindwa. Siku zote kwenye maisha ukitaka kuperform vizuri haitakiwi kukubali kushindwa. Kushindwa ni mwiko. Sijui unanielewa? Hata kama patakuwepo na misukosuko, kuna mambo mengi yanatokea kwenye muziki, lakini usikubali kufanya nini? Kushindwa. Harmonize huwa siku zote hajawahi kubali kushindwa, na ndio maana hadi leo anasimama, ingawa hapa katikati amedrop kwa sababu sasa hivi fan base yote ya mashabiki wote wamemkimbia Harmonize, sasa hivi yupo kama yeye. Sijui unaelewa? Lakini ni mwanamuziki mzuri, lakini ana nyimbo nzuri, bado ana perform vizuri na bado hajaanguka, yupo kama Harmonize, ingawa fan base ya mashabiki amedrop kwa sababu hamna mtu anayemshabikia, kaboronga sana. Sijui unanielewa?
Lakini kwenye show, mbona kwenye show akiwa na perform watu wanaimba naye, anasepa na wewe unasema
Ana nyimbo nzuri, lazima waimbe naye kwa sababu ana nyimbo nzuri, anaimba, ni mwanamuziki. Kwani nani asiyejua kama Harmonize ni mwanamuziki? Ni mwanamuziki. Kwa sababu mimi niko WCB, maana utaniuliza kama Harmonize ni mwanamuziki, nikasema sio mwanamuziki. Kwani tulikuwa naye WCB kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya muziki wake.
Aristote, labda utuambie kwa nini unasema hana mashabiki? Umeona nini?
Eh?
Hebu tupe evidence.
Hana mashabiki kwa sababu ukiangalia fan base ya watu wote walikuwa wanaongelea muziki wake, wote wameondoka kutokana na nini?
Thibitisha hilo.
Ana kitu fulani yani Harmonize yani sijui nisemeje.
Alishawahi kuwa mshikaji wako lakini.
Hajawahi kuwa mshikaji wangu. Toka yuko WCB Harmonize hajawahi kuwa mshikaji wangu.
Sijui usemeje, yani unasema ni muumini,
Kwa nini?
Eh?
kidogo malizia hapo. Unasema ni muumini wa nini?
Muumini wa nini hasa?
Yani kuna kitu kwa unazungumza hapo.
Yani namaanisha Harmonize ni mtu mwenye anajijali yeye peke yake, hajali wengine. Anataka anufaike yeye mwenyewe. Watu waliopo karibu na yeye hawataki wafanye nini, wanufaike. Sasa Diamond chochote alichonacho anagawa na mashabiki, anagawa na ndugu, anagawa na maskini, anagawa na matajiri. Lakini Harmonize akipata kile anataka yeye kama yeye azidi kunufaika yeye kama ndio. Yani Harmonize ni mtu wa kumchukua kile kigari sijui kwa milioni 2 sijui milioni 3, anamnyang'anya yule sister, inakuwa sio kitu kizuri.
Pengine hajakufikia.
Aristote, kuna watu ambao wanaiconnect swala la Harmonize kwenye mziki na mapenzi lake na Kajala, zakana ndo imefanya labda tunamuona Harmonize kama ana drop kama vile ambavyo unavyosema.
Sijataja majina. Lile penzi unasikia sasa hivi linazungumziwa. Ukifanya trending kupitia mapenzi huwa inafika stage inakata.
Sawa?
Sijui na hiyo inakata.
Sawa, nakuelewa Aristote.
Unanielewa? Hivyo vitu vina wenyewe bro, asitafute kuviiga. Hivyo vitu vina wenyewe, umwachie Diamond.
Sawa, last time wakati tunapiga story kwenye uzinduzi wa Mbosso, ilikuwa EP ya Mbosso, ulizungumza Zuchu unamuona hana muda mrefu sana ku drop kwa sababu kwenye kazi ameelekeza mapenzi.
Yes. Okay.
Ni moja kati ya kauli ambayo ilikuwa na comment nyingi sana. Watu walizungumzia katika vision tofauti tofauti.
Una maswali yako ya kunigombanisha na watu eh?
Hapana, watu walizungumzia kwenye vision tofauti tofauti. Diamond kwenye birthday ya Zuchu alimposti.
Yes.
Alimposti Zuchu kukuonesha wewe sasa kizabizabi.
Yes. Yes. Kwa hiyo maana yake kanilipizia mimi. Hamna, sio hivyo. Ngoja tuweke vitu sawa.
Sawa.
Nikueleweshe kitu. Mziki na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Zuchu ni mwanamuziki mzuri. Lakini ukiweka mapenzi na muziki, tayari muziki wako hauwezi kufika mbali. Kwa maana siku mapenzi yakiisha, ule muziki hauwezi kufocus ukafika mbali. Sijui unanielewa?
Kesho kesho kutwa Zuchu ameachana na Diamond, muziki wake hauwezi kupeleka mbali. Kwa maana mwisho wa siku kutakuwepo na bifu za nini? Za kimapenzi. Kwa maana yeye anatakiwa, yani anatakiwa maana yake mwisho wa siku apambane kivyovyote vile, awe na mambo haya mawili. Kama ataolewa na Diamond, amzalie hata mtoto. Ili mwisho wa siku ile rekodi tubaki nayo kama ni shemegi yetu. Lakini akikosa mtoto bado asiolewe naye, huko mbeleni kuna mambo mengi yatatokea, hata muziki wake ni rahisi sana kudrop.
Mbona Alia ameweza kumaintain? This is Alia, yule mtangazaji wa Wasafi. Tulikuwa tunasikia tetesi na nini, anatoka na Diamond, alikuwa na mimba Diamond, akatoa na nini. Ame maintain this time, bado tunamuona Wasafi, mfanyakazi wa Wasafi. Kwa nini yeye ameweza kumaintain na unasema Zuchu huenda ikamshinda hiyo?
Wewe una uhakika aliwahi kutoa mimba?
Nasikia some of rumors, ndio maana nimezungumzia rumors.
Wewe unasikia una uhakika? Kwa sababu unapoambia mtu ametoa mimba tayari hiyo ni kesi. Mimi si hiyo taarifa mimi sijui au sijawahi kuisikia.
Sawa.
Yes.
Unafikiri Zuchu pengine mapenzi ya kifa ndio mwisho kabisa kwenye muziki wake?
Inategemea sasa nani atakuwa anamsupport. Itategemea meneja yake atakuwa ni mtu wa aina gani. Kwa sababu mziki wa Zuchu unabebwa na Diamond. Dunia nzima inajua kabisa mziki wa Diamond, mziki wa Zuchu unabebwa na nani? Na Diamond. Bila Diamond hamna mziki wa Zuchu. Hiyo inafahamika kabisa, tusidanganyane. Kama leo tunamfahamu Zuchu ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Diamond. Kesho Diamond akiamka vibaya akisema mimi muziki wa Zuchu nataka kuua, nusu saa, yani nusu saa nyingi anaumaliza na tutamsikia tena Zuchu. Lakini kwa sababu Diamond ni mtu mwenye ana roho nzuri, hawezi kuumaliza. Atataka wewe muziki ufanye nini? Ufike mbali, kwa sababu iko proud kuona Zuchu anafanya nini? Anafanya vizuri. Lakini ikumbukwe tu kama muziki wa Zuchu unabebwa na nani? Na Diamond. Aliyeushikilia muziki wa Zuchu ni nani? Ni Diamond. Yuko Aristote.
Unafikiri Mondi amefeli pengine kuwa na karibu na Zuchu kwa mahusiano?
Mimi sijajua kama yuko kwenye mahusiano kiivo. Yaani mimi naona mapicha picha tu kwa sababu ni mtu wangu wa karibu sawa, lakini ujue kwenye mahusiano kuna mambo mengi.
Basi mtoke karibu.
Anayejua reality na uhalisia ni Diamond mwenyewe peke yake.
Tumeona video zile.
Hivi bro, yule ni mwanamuziki wake.
Yeah. Unafikiri ni maigizo yale?
Mapicha picha lazima awepo. Yule ni mwanamuziki wake. Kuna kukisi ni kitu cha kawaida.
Wanakisi kabisa. Wao wanaigiza pale.
Mimi na kisi na mtu yoyote. Kama mtu una mapenzi naye na una upendo unaweza kukisi na mtu yoyote.
Hadi kitandani.
Simaanishi kama mtu yeah, kitandani tena ushawahi kuwakuta kitandani?
Eh?
Unajua issue ni nini?
Kuna picha zimeonekana.
Wapi?
Hii
Nioneshe. Nioneshe, tusidanganyane, tusilishane matango pori sasa hivi hapa.
Tumeona masaa yaliyopita hivi Harmonize ameposti kwenye story yake kwamba nyimbo yake inapigwa, Amelowa imepigwa World Cup. So unalizungumziaje hilo?
Kama nini?
Amelowa imepigwa World Cup, nyimbo yake Amelowa.
Mimi sijaona kwa sababu hata sasa hivi Harmonize akiposti kitu kinakuwa kiendi viral kwa sababu hana watu wa kuvisupport.
Sasa mbona siku ngapi hizo umemsifia Harmonize na watu walishangaa sana, lakini pia watu
Sijaona. Kwani hapa nimemponda? Mimi sijamponda Harmonize.
ashaongea.
Mimi sijamponda, mimi naongea reality, naongea uhalisia.
umesema kwamba na roho ya kukunja.
Mimi sijamponda. Kwani hapa nimemponda Harmonize?
Moja mbona.
Hakuwepo pale.
Sawa.
Mimi sijamponda Harmonize, ni mwanamuziki kama wanamuziki wengine.
Tunaona Aristotle amepost video ya Uwoya akiwa na Mayele. Hebu tuelezee kidogo karibu wa Mayele na Uwoya na Sofa alikuwa anaelekea wapi?
Ujue Mayele toka aje Yanga. Anakuambia mimi nimekaa na Mayele nimeongea naye. Mayele yes. Mayele anakuambiaje Aristote? Mimi nimeona wasichana wengi mjini. Nimeona wasichana wengi sana hapa Tanzania. Wengi wamenitongoza, nimetongozwa mpaka nimechoka. Sijui unaelewa. Lakini mimi ndoto yangu ilikuwaga bro, mimi ndo nakwambia ukweli.
Tuendelee.
Ndoto yangu ilikuwaga ni Irene. Yaani siku zote nilikuwa niko Kongo lakini nikikaa nikimwona Irene Uwoya na meza mate. Leo nimefanikisha nini ndoto yangu na sitaki kusikia chochote. Sitaki kusikia ushauri sijui wa timu, wa labda timu yangu ya mpira, sitaki kusikia ushauri labda wa nyumbani kwetu Kongo, sitaki kusikia chochote, mimi ndio nimeamua kukaa. Sijui unanielewa ninachomaanisha? Na yuko serious. Yuko serious.
Yaani ni kwamba kuna mahusiano pale.
Ni kwamba
Yuko serious bro.
Mayele ana mahusiano na Irene.
So wewe kwani video hujaziona?
Sio kwamba
Unajua nikiongea mnaona mimi na joke. Unajua mimi ndo nawalejaga vitu vya ukweli.
Si mume wa mtu ana mtoto na
Yule si wa mtu yule.
Hiyo sio tatizo. Manara sio mume wa mtu, wanawake wangapi?
Kwa hiyo ina maana Uwoya ameingilia,
Wewe unajua dini la Mayele? Mayele ni Muislamu.
Mayele
Mimi ndo nakwambia Mayele ni Muislamu. Nisikilize mimi. Unanibishia mimi?
ha?
Mayele ni Muislamu, ana uwezo kuwa na wanawake wawili watatu.
Aristote
Na Irene kamsumbua sana, yani alikuwa amegoma kabisa, anamwambia mimi sitaki maneno, huu mji una maneno mengi. Mayele akasema niachie mimi.
Hauoni kama mnaharibu vision yake ya mpira sasa?
Kivipi? Kwa hiyo ukishakuwa mwanamuziki hutaki kudate?
kiwa
tamfanya asiteteme tena.
Unafanya asiteme.
Nataka niulize swali. Eh? Mimi nauliza swali.
Teteme tena.
Ukiwa mchezaji wa mpira hutaki kudate?
Kwa kiwango fulani, lakini anatakiwa
Yes, anatakiwa yule sio Anisi bro. Anasimamisha kama wanaume wengine. Na akiona kitu kizuri ya Irene ni peace. Akiona kitu kizuri lazima akae.
Kwa upande wako umepitisha ili kwamba
Wewe unafikiri Irene, wewe ushawahi kukutana na Irene face to face? Anakuja hapo utamuona.
We kama mtu wake wa karibu na Irene, umepitisha?
Nimelipitisha. Nimelipitisha. Mayele kanyooka. Ana hela, ni star, ni mwanaume fulani flat, hana kitambi. Alafu ni mwanaume mwenye sio mropokaji, aongei sana, hapendi mitandao ya kijamii. Mayele kanyooka. Kwa hiyo pale hata nimemwambia Irene, tulia sasa. So unajua Irene ndio mapigo yake. Unasahau mwanaume wake aliyezaa naye.
Ndikumana.
Alikuwa mcheza mpira.
Fresh.
Yaani naye alivyofika.